Mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu uhasibu Ababu Namwamba leo amecheza nakala ya kanda iliyonasa mazungumzo ya faragha kati yake na kiongozi wa chama chake cha ODM Raila Odinga na mbunge mwingine mmoja. Mawasiliano ya kanda hiyo yamefichua kukithiri kwa mienendo ya ulaji milungula kwenye tabaka la viongozi nchini Kenya. Lofty Matambo alipata haya na mengine yaliyojiri kwenye kikao cha kamati hiyo teule ya bunge.
Let the proceedings continue. Let the speaker not keep on interfering.
Hii leo Ababu amefika mbele ya kamati teule ya bunge kuhusu adabu inayomchunguza huku wanahabari wakiruhusiwa kufuatilia kila kilichoendelea kama alivyotaka. Lakini kabla ya kikao kuanza, Ababu alionekana kujitetea kwamba hana mashtaka ya kujibu na kwamba wanaomshutumu walitakiwa kufika mbele ya kamati hii kuwasilisha madai yao rasmi. Mwanasheria Namwamba alionekana mwingi wa kujitetea kuhusiana na madai ya kupokea mlungula kutoka kwa katibu katika Wizara ya Ulinzi Mtea Iringo na vile utoaji ripoti za kamati kwa waandishi wa habari kiholela.
All those allegations, Mr. Chairman, I have contextualized them in my letter because they touched on a wide range.
Kilichosubiriwa zaidi kilikuwa mnaso wa sauti kati yake na kinara wa kodi Raila Odinga, mnaso wa dakika 14.
Abu is the one who received money from Iringo. So I asked, actually I called Anyanga.
Mbunge wa Nakuru Magharibi Samuel Arama akiwasilisha madai ya ufisadi dhidi ya wanachama wa PSC.
Anyanga is the one I can say who is fighting him, maybe, I don't know, the way I'm seeing. Because Abbas is the one who is pushing it to an extent where I was calling him for Manota a few minutes.
Hata hivyo, Namwamba alionekana kushauriana na mbunge Peter Kaluma alipodinda kufafanua kilichokuwa ndani ya mnaso huo.
You may want to interrogate anything surrounding how, where it was recorded, but in my humble submission to this committee, that what matters is the content and what you'll choose to do with that content. There are four voices on that recording, and I will name them for the record.
Correct.
The first voice on that recording, who is the first speaker, who is making, sort of who makes the opening of that recording, is the Honorable Arama, Arama Samuel. The second voice on that recording is the Honorable Junet Mohammed. And the other voice is the voice of my party leader.
Ababu sasa amedai maisha yake yamo hatarini baada ya kutoa ithibati hizi.
I feel that my life is in danger. I am not entirely safe because of the many powerful forces at play here.
Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.